Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mungu tena rafiki yangu tunapoungana tena katika masaa haya, na leo nikualike katika somo zuri, katika mwendelezo wa somo letu zuri kabisa, namna ya kuwa na ndoa yenye utulivu na amani, namna ya kuwa na ndoa yenye misingi bora, namna ya kuwa na ndoa yenye furaha. Na ndoa yenye furaha itatengeneza familia yenye furaha, itatengeneza matokeo ya uzee mwema, itatengeneza faida kwenye maisha yetu na furaha katika maisha yanayokuja pia. Lakini ndoa mbaya, ndoa yenye vurugu, ndoa yenye fujo, ndoa yenye kelele ni ndoa ambayo inaondoa baraka katika familia, ni ndoa ambayo inatengeneza muundo ambao Mungu hakuiunda. Sasa tunaenda kuangalia bado katika mwendelezo wetu adui anayeshambulia ndoa. Adui wa kwanza tuliona kwamba ni mabishano. Mabishano kwamba kila mwanandoa akisema hivi mwenzake akubaliani nayo, kwamba mnapokuwa mnapingana na mnapokuwa mnakataa kukubali, mmoja wenu anakataa kukubali kwamba anamkosea mwenzake na akakiri kwamba hichi ninachokitenda na namkosea mwenzangu, hakika ndoa hii haipati mafanikio. Lakini ndoa ambayo inakuwa wazi na familia hiyo inakubali, wanandoa wanakubali, aliyekosa anakubali, hapa nimekosa, mme wangu, mke wangu, nisamee, na wanatengeneza umoja tena, hiyo ndoa inaishi muda mrefu na inaishi kwa amani. Sasa adui huwe wa kwanza, tunaangalia adui namba mbili, na ndiye adui mkuu hata yawezekana kuliko yule wa kwanza. Sasa adui huyu naomba tukamwangalie kwa haraka haraka, adui anayeshambulia ndoa kwa namna ambavyo haiwezi kaelezeka. Adui huyu ni kukosa uaminifu kwa wanandoa, yani uzinzi. Kukosa uaminifu kwa wanandoa, uzinzi. Ni masomo ambayo kuyazungumzia ni magumu sana, maana ni hata wachungaji wengi kuyahubiri ni ngumu, hata wainjilisti wengi, watumishi mbalimbali wahubiri, maana ye mwenyewe ni mzinzi. Sasa namna ya kuyahubiri na kuona matokeo kama hatari kubwa inayoiangamiza sasa wanandoa wengi, inayotuletea matokeo mabaya, inayoleta vurugu na kuleta laana kubwa katika familia, uzinzi. Wanandoa wanapokosa uaminifu ni mambo makubwa sana yanayotokea. Naomba tuangalie, tutirike kwa pamoja kama jinsi Mungu anavyoizungumzia familia. Alijenga familia au wanandoa kuwa mwili mmoja. Ina maana tuliona mtu ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja, sio tena wawili, yani ni mwili mmoja. Mwili mmoja wanaitwa wanandoa ambao wanakuwa na mwili mmoja. Sasa katika kitabu kile cha Kutoka 20 fungu la 4, Mungu alitengeneza katika zile amri 10 fungu la 14 inayosomeka kwamba usizini. Amri hii ni kulinda usafi na usalama wa ndoa. Yapo makosa mengi yanayoweza kukosea wanandoa, lakini la kugawana haki ya mwenzako bila haki hizo kuruhusiwa ni mbaya sana. Unapogawa haki ya mwenzako bila mwenzako kuruhusu. Lakini nasidhani kama kuna mwanaume au mwanamke ambaye unaweza ukaongea na mke wako kwamba sasa mke wangu, naomba nikagawe haki yako kwa nikampe mwanamke mwingine, au mme wangu naomba ruksa niende nitoe haki yako hii kwa mwanaume mwingine. Sijui kama hiyo haki unaweza ukakubali kuitoa, lakini kwa sababu ya ulinzi Mungu alisema usizini, usizini, akionyesha kwamba kwa nini kuna madhara makubwa ya uzinzi, ya zinaa. Kwa nini madhara yake, na inasemwa hivyo? Anasema kwamba katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 6 na ile fungu la 18 kwamba ikimbieni zinaa. Anasema Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 18, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu Ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda juu ya mwili wake mwenyewe. Dhambi nyingi tunazozitenda tunatenda nje ya miili yetu. Unatukana mtu kwa mbali, unatukana tu kwa mbali, lakini dhambi ya uzinzi ni dhambi ambayo mtu anaitenda ndani ya mwili wake. Ina maana mkono utahusika, damu yako inahusika, kichwa kinahusika, macho inahusika, mdomo inahusika, mwili wako wote inahusika. Sasa ni kwa sababu miili yetu imejengwa katika kama hekalu la Roho Mtakatifu, haitakiwi kutoa kuichafua. Sasa uzinzi mtu anaitenda kwenye mwili wake mwenyewe. Kila kitu katika kiungo chake kinafanya kazi. Sasa ndo maana anasema usiichezee, ikimbie. Miongoni mwa dhambi zote Biblia imetuambia kwamba acha, acha dhambi hiyo, na tunaweza tukakuombea ili ukaacha. Lakini dhambi ya uzinzi wanasema ikimbie, ikimbie, yani usicheze nayo. Ukiona popote ikimbie, wanasema ikimbie, wala usicheke nayo, ikimbie, usiongeonge nayo, ikimbie. Unapoiona ndio dhambi pekee ambayo Biblia inatamka kwamba ikimbieni zinaa, ikimbieni, ikimbie. Ni si ya kutembea. Unapoiona inakaribia, usitembee, kimbia, kimbia kabisa, maana inaonyesha matokeo mabaya kabisa. Kwa nini inaonyesha matokeo mabaya? Biblia katika kile kitabu cha Mithali, nisome hii tafsiri imenipendeza sana. Mithali 6 na ile fungu la 32 inasema hivi: mwanaume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa, huyo hujiangamiza yeye mwenyewe. Mwanaume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa, hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza yeye mwenyewe. Miongoni mwa watu ambao hawana akili ni labda mtu ambaye tunaweza tukachukulia akili yake imepungua ni kichaa. Kichaa ndiye ana akili, maana kichaa anaweza akavua nguo yake mbele popote tu na akatembea uchi mbele ya watu, akavua tu nguo akabaki uchi. Sasa kwa nini inasema anayezini ana akili? Ina maana ni kichaa. Ukichaa wake unatokea wapi? Yeye naye anaondoka, anaenda anavua nguo mbele ya mtu, mke wa mtu mwingine, yani mbele ya mwanaume mwingine, anaenda anavua nguo, anabaki uchi kabisa. Anapovua nguo na kubaki uchi, anasemekana huyu ni kichaa, maana amevua nguo mbele ya mtu ambaye si mme wake, si mke wake, lakini anabaki uchi, anafananishwa na kichaa. Sasa matokeo yanayosumbua ulimwengu ni kwa sababu wazinzi wanapokuwa wengi, ndoa baba na zini, mama na zini, kwa kulipizana, hata kwa wanalipizana kwamba kwa nini umefanya hivi, mimi nitazini. Inasema kwamba hao watu hawana akili kabisa, wanafanya mambo itakayowaangamiza. Sasa kama familia ni vichaa ndio wanaoishi, kama familia wazinzi wawili wanaishi katika familia moja, inaonyesha wote ni vichaa, hawana akili kabisa. Ni neno la Mungu ndilo linalosema azinie na mke wa mtu, azinie na mme wa mtu, hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Naomba tusome kile kitabu cha Mambo ya Walawi uone matokeo mabaya ya uzinzi. Mambo ya Walawi 20 na ile fungu la 10. Fungu la 10, neno la Bwana linasema, kama mwanaume akifanya uzinzi na mke wa jirani yake, ni lazima wote wawili wauawe. Kama mwanaume akifanya uzinzi, akilala na mke wa mke, kama mwanaume, fungu la 22, Mambo ya Walawi hiyo, fungu la 10 na fungu la 11 nayo inaongezea. Kama mwanaume akifanya uzinzi na mke wa jirani yake, Ni lazima wote wawili wauawe kama mwanaume. Kwa nini Mungu aweke matokeo haya yawe makubwa sana? Anaiweka maana ni jambo baya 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 sana. Ni jambo linaloleta mauaji. Katika Kumbukumbu la Torati 22 na ile fungu la 22 inasomeka hivi: ukimfumania mtu mme amelala na mwanamke aliyeolewa na mme na wafe wote wawili. Ukimfumania mwanamme, mtu mme amelala na mke aliyeolewa na mme na wafe wote wawili. Mtu mme aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Adhabu ambayo Mungu alikuwa anatoa katika hali ya uzinzi ni mauaji, kwamba hawa watu wanastahili kuuawa, maana wanatenda jambo baya kabisa, baya, wanatenda jambo baya. Jambo hili baya linaonyesha matokeo mabaya kabisa, linaonyesha matokeo mabaya ambayo linaleta uovu kwenye familia, ilikuwa inaleta uovu kwenye jamii. Sasa uovu ambao ulikuwa unaletwa ilikuwa inaondolewa kwa hawa watu kuuawa, kwa hawa watu kuuawa. Wanapouawa ndio uovu ulikuwa unaondolewa kama wakiuawa. Sasa zamani watu walikuwa na uawa. Sasa hivi bado matokeo ya kuua kunaendelea. Madhara ya kwanza ambayo yanatokea sasa, ingawa sasa hawapigwi mawe wakauawa, lakini madhara yake ya kwanza, moja, najua ni somo ambayo yawezekana usipende, lakini penda, maana utaiokoa familia yako. Moja, je, mtu aweza katika kile kitabu cha Mithali, Mithali 6 fungu la 20 na tuanzie fungu ile la 27. Twende kwa haraka haraka rafiki yangu, na leo tuvumiliane kidogo tu na usikilize. Mithali 6 na ile fungu la 27, naomba tuanze kusoma. Inasomeka hivi: je, waweza kuweka moto kifuani na nguo zako zisiungue? Je, waweza? Madhara yake kwa nini wauawe? Je, waweza kuweka moto kwenye, weza kuweka moto tuendelee. Je, waweza kuweka moto kifuani na nguo zako zisiungue? Je, waweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zako zisiungue? Ndivyo alivyo mwanaume halalaye na mke wa mwenzake. Yeyote anayemgusa mwanamke huyo hataacha kuadhibiwa. Watu hawabenzi sana mtu akiiba kwa sababu ya njaa, lakini akipatikana na alipe mara 7, tena atatoa mali yake yote. Mwanaume ambaye anapatikana akilala na mke wa mtu, huyo mtu ni sawasawa na ambaye anajiwekea moto kwenye kifua na huku anasema kwamba hataungua. Kwamba unapoweka moto utaungua. Unapozini na mke wa mtu, unapozini na mme wa mtu, unapozini na binti wa mtu, hawa wote wawili wanaweka moto. Muda mwingine wanajifariji kwamba hakuna kitu ambacho kitatupata. Ngoja nikwambie rafiki yangu, hakuna aliyeweka moto kwenye kifua chake na asiungue. Hakuna aliyekanyaga makaa ya moto akajinasibu kwamba hataungua. Matokeo ya uzinzi katika familia, katika ndoa, kwa jamii yetu inatuletea mauti, inatuletea shida. Na matokeo makubwa ambayo tumeona ni kwamba madhara yake pia kijamii ni pale ambapo tunaona hata hii ugonjwa iliyozuka ya ukimwi ambayo ililetwa na uzinzi imeleta matokeo mabaya. Ndio maana hata leo nilikuwa kwa rafiki yangu mmoja anatengeneza mihuri, Naona imeandikwa sehemu fulani si salama, kaa makini. Ukiingia katika hata wilaya mbalimbali unakaribishwa kwamba unapoingia hapa katika mji huu sio salama, ingia ukiwa mwaminifu. Na hata unapotoka kwenye wilaya yetu kule Rorya, unapoingia wilaya tena nasema kwamba unatoka, je, angalia umetoka salama? Maana Rorya sio salama. Je, ulipokuwa umetoka we ulikuwa salama? Unakoenda huko kuwa salama huko unakoenda, ulivyotoka angalia utakavyofika kule. Ikionyesha kwamba hata serikali inapiga vita sana na kuonyesha kwamba ni matokeo mabaya. Tunashuhudia watoto walioachwa yatima wamebaki, watu waliokuwa wanategemewa katika jamii wamekufa, maisha yao yamekatika, hali imekuwa ngumu. Serikali inatumia gharama kubwa sana kuagiza hata madawa haya ambayo yanazidi kusaidia watu kuongeza CD4 katika miili yao, lakini bado matokeo ni mabaya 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 kwa jamii yetu, maana tunashuhudia shida nyingi. Mama ameachwa peke yake, baba ameachwa peke yake, watoto wameachwa yatima, wamebaki. Watu ambao walikuwa na mali nyingi ambao wangesaidia na wangeendelea kusaidia jamii yetu, maisha yao yanakatika kwa sababu ya uzinzi. Uzinzi na kukosa uaminifu. Inawezekana ni mama ndiye aliyekosa uaminifu au ni baba aliyekosa uaminifu, lakini matokeo yake yameonyesha matokeo mabaya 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 sana. Sasa ukiangalia rafiki yangu, hayo ni kwa jamii, na pia ukiangalia kwa jamii ni pale ambapo pia pamoja na hiyo tunakosa heshima. Unapotembea na watu wanajua kwamba katika mitaa hiyo wewe ni mzinzi, hata ukivaa nguo nzuri ukipita wanasema huyo baba ni mzinzi kweli, au huyo mama ni mzinzi kweli. Umekosa sifa hata kwa jamii. Jamii unakosea sifa, hata ndugu zako unakosa sifa hata unapotembea, lakini watu wanapokujua, watu wanapokusema, sio sifa nzuri ambao mtu anaweza akatamkiwa. Ndio maana katika Waebrania 13 fungu la 4 anasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi na yawe safi, maana wazinzi na washerati Mungu atawahukumia adhabu. Wazinzi na washerati Mungu atawahukumia adhabu. Madhara nyingine ni ya kihisia, kwamba dhamira yako itakusuta. Hutaonyesha upendo wa kweli kwa mwenzi wako. Mzinzi hawezi akaonyesha upendo wa kweli kwa mke wake, maana ana dhamira inamsuta. Ndio maana hata tunapokea matokeo mabaya ya watu wanasema nguvu za kiume, nguvu za kiume, anasema akiwa ndani nguvu za kiume hamna, lakini anapokuwa huko mitaani anasema ipo. Ni dhamira ya uzinzi inayokusuta ukiwa na familia yako, haujiamini, hatujiamini, maana ni matokeo mabaya hisia zetu hata sisi. Na pia kiroho, madhara yako ya kiroho yatakuwa tarini kufa kabisa. Uzinzi inaua matokeo ya kukua kiroho, maana hutakuwa na muda wa kuomba. Unaomba, dhamira inakusuta. Hata unapohubiri hapo unahubiri, lakini huwezi ukagusa huko, maana hata hapo hapo kanisani una wapenzi, hapo hapo kwenye kwaya unapoimba una wapenzi wengi, una wapenzi, una mpenzi, unakuta una mpenzi na mshiriki hapo, unazini naye, lakini huko kanisani hapo dhamira yako inakusuta. Ukiambiwa nenda kahubiri, unaogopa kuhubiri, unaogopa. Rafiki yangu mmoja alinisimulia kwamba alikuwa anahubiri kwenye magari gari hayo wanaoenda mabasi kama unaona wale, akawa akataka kuhubiri mambo ya uzinzi. Anapoanza kuhubiri tu akaona mpenzi wake ambaye walikuwa wanafanya naye uzinzi, naye akiwa anamwangalia akakatisha kabisa ubiri, akageuza mada. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye pia ni mzinzi. Ni dhamira inakuchoma ya hisia mbaya, unashindwa kutenda mambo ya kiroho. Ndugu yangu, katika somo letu la leo tuliona kwamba ndiyo dhambi pekee ambayo Biblia inasema tuikimbie, tuikimbie, tusilisogelee, tuikimbie. Tunapoenda kumaliza, matokeo makubwa ambayo Mungu anatuletea ni neema yake. Sasa neema yake ambayo anatuita kwamba Wazinzi wote ambao tumezini, tumefanya mambo ya ajabu, ambao tunailetelezea familia hatari, tunaweza tukaomba na Mungu akaturehemu tena. Maana hata nikumbuke mama moja ambaye alijitolea kabisa, alishaathirika, akasema kwamba yeye pamoja na mtoto wake, akasema, mtumishi wa Mungu, mimi ndiye niliyekosea, niombee. Na tulipoomba kwa pamoja kwa moyo, na akatoa machozi na akawa na moyo. Kuna ombi la moyo kabisa ambao unajitoa na kweli unajitoa kuacha, Mungu alimsaidia na akapona. Sasa hata wewe unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao tunaweza tukaomba nao masaa haya na Mungu akatusaidia. Na tuombe, rafiki yangu. Baba, ndiyo dhambi pekee uliyosema tuikimbie, na shetani ameileta, maana tunashuhudia matokeo mabaya ya uzinzi unaoleta shida, Baba, na tamaa yake. Tunashuhudia watoto walioachwa ukiwa, walioachwa yatima. Tunashuhudia mama aliyebaki mjane, baba aliyebaki mgane. Baba yetu, matokeo ya shida katika mgogoro katika familia mbalimbali yaliyoletwa matokeo ya uzinzi. Utusamehe tunapokimbia. Moja anayekimbia kuja kwako, mpokee, na unapompokea mbariki kwa neema yako. Ni katika jina la Yesu omba tukiamini, amina. Ubarikiwe sana rafiki yangu.